Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninayo mambo tu machache nataka tuyapitie kidogo sana. Ni amri 10 na Torati. Amri 10 na Torati. Naomba tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa kutupa hii nafasi katika jina la Yesu, katuimarishe na kupata ufahamu, na msikilizaji wangu apate ufahamu katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji, nikukaribishe katika somo hili fupi, amri 10 na Torati. Jambo la kwanza, Waisraeli walipofika mlima Sinai, Mungu aliwapa sheria za Torati kwa sababu ya makosa yao. Waisraeli walipofika mlima Sinai, Mungu aliwapa sheria za Torati kwa sababu ya makosa yao. Kazi ya Torati ilikuwa kuwaongoza kabla hajaja Mwokozi. Kazi ya Torati ilikuwa kuwaongoza kabla hajaja Mwokozi Yesu Kristo. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 16. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 19, mstari wa 24 na mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza haya maneno? Sasa hivi kuna watu wanachinja. Kuna watu wanasema utoe kafara ya kuchinja, wakinukuu mambo ya Torati, wakichukua mambo ya Torati. Lakini nataka nikwambie Torati ilikuwa ni kiongozi ya kutuleta kwa Kristo. Swali ambalo unatakiwa kujiuliza, je, Kristo ameshakuja au bado hajaja? Jibu ambalo lipo ni kwamba Kristo ameshakuja. Kwa hiyo Torati kazi yake ilikuwa ni kutuleta kwa Kristo. Torati ilikuwa inaongoza wana wa Israeli, ilikuwa inaongoza na ulimwengu, ilikuwa inaongoza na watu kwenda kumwona Kristo, kwenda kujua kwamba Kristo ndio sadaka ya kuteketezwa, Kristo ndio sadaka ya uponyaji, Kristo ndio mkombozi, Kristo ndio Masihi. Amina, mtu wa Mungu. Lakini leo kuna watu wanachukua hiyo Torati, wanakuambia kuna sadaka ya kuteketeza ama sadaka ya kuchinja, na wanatoa sadaka za kuchinja. Wapo watu na hata sasa tulivyo wanatoa sadaka za kuchinja, wanakuambia huwezi kufanikiwa bila kuchinja, wanakuambia huwezi kwenda bila kuchinja. Lakini wanachukua Torati ama Tora, kitabu cha Torati maana yake Tora ama sheria ama amri ama maagizo waliokuwa wamepewa wana wa Israeli. Lakini Biblia inatuambia Torati ilikuwa ni kiongozi wa kutuleta kwa Kristo. Jambo la pili, shika hilo jambo moja. Jambo la kwanza, Torati ilikuwa kiongozi wa kutuleta kwa Kristo. Jambo la pili, Mungu alianza kuwapa Waisraeli Torati akinena nao kwa sauti yake. Walakini alipokuwa amewaelezea sheria chache au amri, wao walifanyaje? Alipokuwa amewaambia sheria chache au amri, walikataa. Kuna mahali walishindwa kuzikamata na waliharibu. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 ule mstari wa 23 hadi 31. Mungu alianza kuwapa Waisraeli Torati akinena nao kwa sauti yake, walakini alipokuwa amewaeleza sheria au amri, walimkatisha asiendelee kuongea nao, maana waliogopa kufa. Wayahudi hawakutaka kujifunza zaidi, waliogopa kufa kwa sababu alipoanza kuambia habari ya amri waliogopa kufa. Sasa walipoogopa kufa, maana yake walibaki kwenye vitu ambavyo vingine wanavifahamu, vingine hawavifahamu. Lakini Torati ama amri zilikuwa na lengo la kuwaonyesha makosa yao, zilikuwa na lengo la kuwaonyesha atakaye kuja kuwasaidia kutoka mwilini kwenda rohoni. Kwa hiyo Mungu Anatamani akusaidie wewe kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Anawezaje kukusaidia? Ni kwa njia ya Yesu Kristo. Ni kwa njia ya Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unaanza kupelekwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa kwenye ulimwengu wa kiroho, atakaye kusaidia kukaa kule ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana wenzetu hawa walishindwa kuendelea. Hawa wenzetu walishindwa kufanyaje? Walishindwa kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe, mpendo wangu. Walishindwa kuendelea kwa sababu walikuwa wako katika ulimwengu ambao haukuwa wa kiroho. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye mpaka leo yuko kwenye ulimwengu wa kimwili ni ngumu sana kuelewa hata hizo sheria, ni ngumu kuelewa hayo maagizo. Jambo la tatu, amri zile 10 ambazo walimsikia Mungu akizitamka ziliandikwa katika mbao mbili za mawe, ziwe ushuhuda juu ya Waisraeli, ziwe ushuhuda juu ya ulimwengu. Ziliandikwa juu ya kuwa ushuhuda juu ya Israeli. Kazi yao ilikuwa kuwashtaki Waisraeli. Zile amri zilikuwa zinawashtaki Waisraeli iwapo wamezivunja hizo amri ama wamezishika. Kutoka sura ya 31 ule mstari wa 18, Kutoka sura ya 31 ule mstari wa 18 na sura ya 34 ule mstari wa 29. Bwana Yesu asifiwe. Zilitiwa katika sanduku maalum, likaitwa sanduku la ushuhuda, Kutoka sura ya 25 ule mstari wa 16 hadi 26. Zile mbao mbili za mawe ziliitwa pia mbao za agano. Hilo ni jambo la nne, ziliitwa mbao za agano. Maana twasoma Bwana aliwaambia Musa, andika maneno haya ya kuwa mimi nimefanya agano nawe ni pamoja na Israeli. Kwa mujibu wa maneno haya, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10, Kutoka 34 mstari wa 27 hadi 28. Kwa hiyo sanduku la ushuhuda liliitwa pia sanduku la agano. Sanduku la ushuhuda liliitwa pia sanduku la agano. Kumbukumbu la Torati sura ya 4, sura ya 10 mstari wa 4 na wa 8. Amina Bwana watu wa Mungu. Jambo la tano, amri 10 hazikuwa kuu kuliko amri nyingine. Maana tafakari maneno ya Yesu katika Mathayo 22 mstari wa 35 hadi mstari wa 40. Amri 10 hazikuwa sasa zimekuwa kubwa, lakini Yesu alipokuja akaziboresha. Yeye akaweka mbili, akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili nayo yafananayo nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako, kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Sasa Yesu anakuja aliyekuwa ameandikiwa hayo mambo, anasema mpende Bwana Mungu wako. Kwa hiyo zile amri 10 zinawekwa kwenye amri mbili. Mpende Mungu. Ukimpenda Mungu hutakuwa na miungu mingine. Ukimpenda Mungu hutaiba, hutadanganya, hutafanya chochote. Ukimpenda jirani yako hutazini na mke wa jirani yako, hutazini na mume wa jirani yako, hutamfanyia mabaya jirani yako, hutamdhulumu mtu, hutafanya, maana unajua sasa. Lakini ili hayo uyajue, lazima umjue Kristo. Maana Torati ilikuwa inakuleta kwa Kristo, zile amri zilikuwa zinakuleta kwa Kristo. Haleluya! Zile amri zilikuwa zinakuleta kwa nani? Kwa Kristo. Zile amri 10 zilikuwa zinakuongoza, zinatuongoza kwenda kwa Kristo. Sasa tumefika kwa Kristo. Kristo anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Unataka kufanikiwa, unataka kuinuliwa, unataka kufika mbali, unataka kuwa na vitu fulani, mpende Bwana Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mpende Bwana Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako. Hiyo Mathayo sura 22 mstari wa 35 mpaka 40. Utasoma pia Warumi sura ya 13 mstari wa 8 na wa 10. Mpende Bwana Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako. Unataka Mungu akutendee, mpende Bwana. Usimpende kwa sababu unataka gari, usimpende kwa sababu unataka nyumba, usimpende kwa sababu unataka mtoto. Mpende Mungu kwanza ili umjue Mungu, ili ujue maelekezo yake, ili ujue anachokitaka Mungu, ili ujue kutembea na Mungu, ili ujue kusafiri na Mungu. Mungu akubariki.
Mungu akubariki.